Tolewa, lakini kila mmoja anaona uwezo wake. Sawa, kama marefu atatenda haki, utachezwa mpira kihalali, kiukweli Yanga anafuzu makundi, lakini kama utaendelea na figisu figisu wanazowafanyia Yanga atahujumiwa na atatoka. Ila kiukweli wakienda kihalali, Yanga ana quality, ana kikosi, ana kila sababu ya kuingia robo finali.
Ni figisu gani hizo ambazo unaziona?
Marefa wewe mwenyewe unaona hata ile mechi ya Madiama kilichotokea, nadhani waandishi wenyewe mmeshuhudia, kila mmoja aliona. Kiukweli Yanga kama hakuhujumiwa robo finali anatinga. Yeah.
Jumanne ni Simba, Jumatano ni Yanga. Timu gani unaipa nafasi kufuzu katika hatua ya robo finali ya michuano hii?
Timu zote zina wakati mgumu, lakini timu yetu Simba ina wakati mgumu zaidi.
Kwa nini?
Kikosi kinaonekana inapocheza. Unajua watu wengi wanaenda kumpima Simba kwenye mechi ya Kagera Sugar. Ushanielewa? Ukiangalia mabeki wa Simba walifanya makosa mengi sana kwenye ile mechi. Light Cup pangekuwa kuna forward yule forward angekuwa yuko vizuri, tungeadhibiwa dakika yoyote. Timu yetu bado tunajitafuta kwenye mechi ya Wydad, lolote linaweza likatokea. Lakini ukiangalia wananchi washajipata. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi sana wananchi ya kufuzu. Ikitokea wametolewa bahati mbaya.
Bwana, wakati Misomisondo anaburudisha Mbagala, upande wa pili Yanga wametambulisha mchezaji. Vipi usajili kwa upande wa Simba? Unadhani mchezaji yote gani wa aina gani ambaye?
Nadhani chenye faida kimeonekana. Chenye faida kimeonekana.
Kipi hicho?
Wamezindua makoti tumevaa, lakini wenzetu wamezindua wachezaji. Nadhani mmeshuhudia. Na mchezaji ni mchezaji ambaye mimi kwa kabisa niliaminishwa kwamba amesajiliwa na timu yangu. Na nilikuwa natembea kifua mbele kwamba ule mchezaji ni wa kwetu. Lakini leo nimeshangaa tangazo Yanga.
Unataka kusema kwamba mmeibiwa mchezaji?
Hatujaibiwa, uongozi wenyewe uko wapi?
Kwamba Simba ina uongozi?
Uongozi wenyewe kugombania wachezaji uko wapi? Watu wa fitina Simba hamna tena, kilichobakia ni kuomba Mungu. Sisi tumezindua majezi na mimi leo nimekula misomisondo, lakini burudani nimeipata hapa.
Hapa ulifuata burudani.
Burudani nimetoka mbali, nimefuata burudani.
DJ.
Unaweza kuwa miongoni mwa wale waliobadili jezi wakavaa za kijani.
Haya, wewe sikiliza, huwezi kuvaa jezi ya timu nyingine wakati wewe ni mshabiki wa timu nyingine. Mimi leo naweza kukuonesha meseji Simba wamenitumia kwamba wewe ni shabiki wetu wa ukweli, tunaomba uje uwanjani. Sasa wewe unaniuliza swali gani? Wewe meseji nikuoneshe? Meseji wamesambazwa kwa mashabiki leo kama mjaziona.
Kwamba Jumanne mwende uwanjani.
Twende uwanjani na viingilio wametuwekea pale tukate tiketi. Kwa hiyo na mimi nimeipokea, kwa hiyo na mimi wananitambua kama shabiki wao. Wangekuwa wanitambua wasingenitumia meseji.
Bwana, Benchika katika ametua pale mzigoni, wanasema kuna fitness imebadilika kwa wachezaji. Wewe umeiona?
Sijaiona. Kwa sababu Benchika na mechi mbili, mechi ya kwanza tumefungwa, mechi ya pili tumemfunga Kagera. Kagera na Wydad ni quality mbili tofauti, mbingu na ardhi. Huwezi kumpima Wydad kwa Kagera. Ushanielewa? Tunaojipa moyo kwamba tumempiga Kagera tunamfunga Wydad, hilo swala tusahau. Ni quality mbili tofauti. Wydad ni bingwa wa Afrika unajua. Kagera amechukua kombe hata sikumbuki mwaka gani la ligi. Kwa hiyo mimi nadhani ni quality. Kagera iko nafasi ya 12, umlinganishe na bingwa. Jamani, hiyo Jumanne mechi itakuwa ngumu. Na hii tabia ya kuwatia moyo mashabiki ndio wanatoka pambe, ukionekana tunakupiga mawe.
Kwamba hamasa hazisaidii.
Hamasa inasaidia nini babu? Labda nimpe mbinu ya hamasa. Sawa, akitaka msemaji tujae uwanjani afanye vifuatavyo. Kwanza, viingilio mzunguko au uwanja mzima uwe bure. Moze Katumbi anaweza amefanya bure, Mo anakwama wapi? Ina maana Moze ana hela kuliko Mo pale. Afanye viingilio bure. Atoe jezi za Simba kama zawadi kwa mashabiki watakaokuja uwanjani. Na cha mwisho tupewe 10,000 ya nauli. Ule uwanja unatapika. Hizo ni idea, hizo idea unazipata wapi mwanangu?
Unazipata wapi?
Hizi idea unazipata kwa Mchome. Atupe 10,000 ya nauli. Jamani mkija uwanjani, yani hiyo hamasa uendi Mbagala. Hiyo hamasa unaifanyia chumbani.
Bwana poa sana.
Haina baya.
Sana kuwepo Yanga kwa miaka mingi kwa sababu Yanga ina mashindano mengi takriban tournament 4 kama sikosei. Kuna Mapinduzi, kuna FA, kuna Champions League, kuna NBC. Kwa hiyo kocha yoyote ambaye ana target za mafanikio kwenye klabu kubwa kama Yanga lazima atengeneze rotation ambayo inaweza kumsaidia kwenda kucheza mashindano yote na kuweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu Gamondi ameingia mkataba na Yanga. Lazima management watakuwa wamejaribu kumpa malengo kwamba utakapokosa kufikia malengo haya sisi lazima tusaini out na wewe. Kwa hiyo ni lazima yeye kama kocha aangalie kitu gani anachokifanya. Mimi namsifu Gamondi, amefanya rotation kubwa sana kwa siku ya leo. Lakini vile vile wachezaji nao hawakumwangusha, kila mtu alikuwa anataka kwamba ile kukaa benchi.
Kuna mahitaji ya kocha na kuna approach ya kocha kwenye kila game. Hawezi kukurupuka kwenye game ya Mtibwa akaja na approach kama atakapocheza kesho kutwa tarehe 20 na Medeama. Ni vitu ambavyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo tusio wengi wa asilimia kubwa ya Tanzania wengi huwa sisi ni makocha. Kocha yeye ana plani, katoka nchi, katoka bara, kavuka mabara mengi kutoka Amerika Kusini, Argentina kaja Tanzania. Ina maana management ya Yanga wamemwamini kwa kile anachokifanya, anajua nini anachokifanya na amejaribu kuwafunga midomo baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao mimi naweza nikasema hawajui mpira, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Yanga hii ya sasa hivi na ya Nabi ni Nabi, naweza nikasema kwamba hii mashabiki wangu wanapata furaha sana kwa sababu ya idadi kubwa ya magoli na pia wanacheza pasipokuwa na striker. Mwaka jana tumeona wana striker mnyama lakini walikuwa hawana idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi ninachoomba wasijaribu kuchokoza chokoza, au labda kuna mtu ambaye anataka kuharibu mipango ya Yanga, wajaribu kuangalia kwa jicho la tatu, wasinde kwa kuiharibu Yanga. Yanga iko vizuri.
Ndio namna ambavyo unavyokitazama hivi sasa kikosi chako sasa cha Wekundu wa Msimbazi Simba, siku ya Jumanne mnaenda kucheza na Wydad Casablanca, unaiona wapi Simba?
Naam. Simba naweza nikasema kwamba inarudi. Simba inarudi na pia vile vile itakuwa sio mechi rahisi kwa sababu hiyo mechi kila mtu siku hiyo ndo anataka kurudisha uhai. Kwa hiyo itakuwa ni mechi dume, ni mechi ngumu, mechi itakuwa na tension kubwa. Hizi hamasa sijui misondo sijui nini ni vitu vya kawaida kwa sababu ni utamaduni tu umewekwa kwa vilabu vyetu vikubwa kuleta hamasa, watu wasiwe kwenye hamasa ikawa chini. Inatakiwa iwe juu, kila mtu aamini kwa kile ambacho anakwenda kukifanya siku ile kwamba Simba kwa asilimia kubwa ya ushindi. Lakini mechi ni ngumu kwa sababu uhai wa Wydad lazima mfunge Simba, uhai wa Simba lazima mfunge Wydad. Kwa kila mtu ile game inakuwa na tension kubwa sana ukizingatia kwamba kila mtu ana umuhimu wa pointi 3. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba siwezi kwenda uwanjani na matokeo. Nitatoka nyumbani kwenda uwanjani kwenda kuanikiza, kuisupport timu yangu nikiwa naamini kwamba dakika 90 chochote kitakachotokea basi mimi nitakipokea. Naam.
Ukiziangalia timu zote hizi mbili zina pointi mbili mbili. Young Africans katika kundi lake ana pointi 2, Simba ana pointi 2. Yanga anacheza Jumatano, nyinyi mnaenda kucheza siku ya Jumanne. Unaziona timu hizi zikitoboa kuingia katika hatua ya robo finali?
Alright. To me, mimi naamini timu zangu zote za Tanzania, maana ninapozungumzia timu za Tanzania ina maana kila mtu anakuwa amebeba bendera. Mtu asinitafsiri vibaya kwa sababu nimevaa jezi ya Simba. Huwa hicho ndio kitu ambacho huwa nagombana sana na Watanzania wengi, hasa mashabiki wa Simba. Mimi ninaamini kabisa kwamba Yanga ana nafasi kubwa kwa asilimia 75 kwenda robo finali. Simba ana asilimia 75 kwenda robo finali. Niulize kwa nini? Simba kama atachanga karata yake vizuri kwenye mechi ya Wydad kesho kutwa, akapata pointi 3 ambazo tutakwenda kumjulisha kwamba atakuwa na pointi 8. Wakati huo tunamuombea ASEC Mimosas amfunge Jwaneng Galaxy, atakuwa na pointi 10, na maana moja kwa moja ASEC atakuwa amequalify kwenye kundi la Simba. Sasa mimi najua baina ya ASEC na Simba kuna mambo mengi yanaweza yakazungumzika ili Simba aende akapate angalau pointi 3 pale Ivory Coast. Kipindi hicho ASEC atakapokwenda nani Morocco, tayari atajua Simba ameshapata nini. Yaani mechi ya Simba ya kesho kutwa ni ya kuchukua point 3, no discussion, ili Simba aweze kwenda robo.